Habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, leo tunaongelea lishe muhimu kwa mwanamke kupata uzazi ama ujauzito. Tumesikia ndoa nyingi zikiingia kwenye migogoro kwa kukosa mtoto kutokana na kila mmoja kumshutumu mwenzake kuwa ndio chanzo. Inatokea mume anataka mtoto lakini mke hana uwezo wa kushika mimba, au mke anataka mtoto lakini mume hana uwezo wa kumpa ujauzito mke. Inawezekana kukawa na sababu nyingi nyingi za kitabibu zinazosababisha mwanamke kukosa uwezo wa kuzaa, lakini wakati mwingine sababu huwa ni ukosefu wa baadhi ya virutubisho vinavyosaidia kupatikana kwa mayai ya uzazi ambavyo vinatokana na vyakula tunavyokula kila siku. Kwa mwanamke mwenye matatizo ya uzazi, makala ya leo yaweza kuwa na msaada kwake. Tunaeleza vyakula vinavyopaswa kuliwa, kuepukwa ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kupata uzazi. Lishe ni sehemu muhimu ya mwanamke kupata mayai ya uzazi, na lishe hiyo inatakiwa iwe ya vyakula vya aina mbalimbali vya asili ambavyo ni vyakula vyote vinavyotokana na mbegu mbegu: mahindi, mtama, njegere, maharage, ufuta, vikiambatana na maziwa yenye kiasi kidogo cha mafuta, fat free milk. Na vyakula vingine ni mboga mboga, matunda pamoja na karanga, korosho, asali na mafuta yanayotokana na mimea, vegetable oil, na sio mafuta mengine ambayo huongeza cholesterol mwilini. Asilimia 70 hadi 80 ya vyakula utakavyokula katika mlo wako wa kila siku viwe vya asili na ambavyo huliwa bila kupikwa, kwani upikaji wa vyakula nao huchangia kwa kiasi fulani kupunguza virutubisho kwenye vyakula. Hivyo ni matunda aina mbalimbali, korosho, karanga viliwe sana kwa wingi. Vyakula vya kuepukwa. Wakati ukizingatia ulaji wa vyakula ambavyo tumevisisitiza hapo awali katika mlo wako wa kila siku, epuka kula vyakula vyenye mafuta mengi vilivyoungwa kwa viungo vingi vya aina mbalimbali. Epuka kunywa chai na kahawa kwa kiasi kingi. Unapokunywa sharti uweke kiasi kidogo sana cha kahawa au chai. Vyakula vingine vya kuepukwa ni pamoja na sukari nyeupe, badala yake pendelea brown sugar. Epuka vyakula vinavyotengenezwa kutokana na unga mweupe, kwa mfano nyama nyekundu, vyakula vya kukaanga au kupikwa kwa mafuta mengi. Ushauri mwingine unatolewa kwa wanawake wenye tatizo la uzazi ni pamoja na kusafisha mwili uondokane na sumu kwa ajili ya kufunga kwa siku 2 hadi 3. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, hususani kwa mwanamke na kwa mwanaume, tumekwenda sambamba na umeweza kupata elimu ambayo bila shaka haijakugharimu chochote, bali gharama yako wewe ni utazamaji na usikilizaji kutoka kwetu Fadhaget Nutrition Science. Na kama bado ukiona umefanya vyote hivyo na haujafanikiwa, milango ipo wazi, unakaribishwa Fadhaget Nutrition Science. Tupo Mbezi Beach, Africana na Kariakoo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.